Mwanamitindo maarufu kutokea nchini Tanzania Miriam Odemba, ambaye muda mwingi sana anaishi nje ya Tanzania, ila kwa sasa naona kama karejea na kuna project nyingi sana anazifanya hapa nyumbani. Ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram kumshukuru DiamondPlatnumz na kuelezea hisia zake juu ya kile ambacho anakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava, au sio? Sasa ameweka picha yake afu akaandika, asante sana DiamondPlatnumz kwa kutambua mchango wangu katika jamii na kunipatia heshima kubwa, hata kunipatia certificate of appreciation, pamoja na kuwa mmoja wa watu waliopata nafasi ya kuhudhuria tamasha hili kubwa na la kipekee hapa Tanzania, Wasafi Festival. Mbili, nimefurahishwa sana kwa juhudi pamoja na ubunifu unaofanywa na msanii wetu DiamondPlatnumz pamoja na uongozi mzima wa WCB. Tatu, kupitia muziki wako umeweza kuitangaza nchi kitaifa na kimataifa. Pia umetoa ajira kwa vijana pamoja na kuibua vipaji vipya katika tasnia ya muziki na kujikwamua kiuchumi. Hongera sana. Nne, Wasafi Festival imekuwa kivutio kikubwa sio tu kwa wananchi wa Tanzania bali East Africa na nchi zingine zinazofuatilia mziki wetu. Tano, mmetoa nafasi kubwa kwa wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kuweza kutumbuiza katika jukwaa hili. Hii ni chachu na hamasa kubwa kwa wengine kuandaa kazi nzuri na wao wapate nafasi hii. Sita, nawashukuru sana. Siku zote muziki mzuri unajiuza, unajitangaza, unaongeza ajira. Aidha tunapata burudani, unafurahisha pamoja na kufundisha. Hongera sana DiamondPlatnumz pamoja na timu nzima ya WCB. Asanteni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa huo ni ujumbe ambao ameandika Miriam Odemba akimshukuru Diamond kwa kumkabidhi certificate ama cheti kwa ajili tu ya kutambua mchango ama cheti cha heshima kutokana na kile ambacho anakifanya. Unafahamu Miriam Odemba ana taasisi yake ambayo inahusika na masuala ya kuisaidia jamii, unaelewa eh? So Diamond kamtunuku ama kampa hicho cheti kwa ajili tu ya kutambua mchango wake katika jamii, au vipi? So ameamua kuandika huo ujumbe kumshukuru, lakini ameelezea kitu ambacho anakifanya Diamond katika mziki wa Bongo Flava.
Yeah, mimi nimependa sana ujumbe wa Miriam Odemba kutoa shukrani kwa kile ambacho Chibu amemfanyia. Kiukweli kuna haja ya kushukuru kama mwenzako anakufanyia kitu kikubwa. Lakini pia tulisema kwamba kama alivyosema Odemba kwamba mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni. Ina maana kwamba kuna haja ya kumsifia mtu kwa yale ambayo mazuri anafanya akiwa bado yuko hai. Yaani wakati wa kumsifia mtu kwa yale ambayo makubwa au mazuri anayofanya ni wakati huu sasa hivi. Si usubiri paka labda amefariki, hayupo duniani ndio uanze kumsifia. Lakini muda wa kusifia yale mazuri kwa mtu yoyote yule ambaye anafanya ni wakati huu. Odemba amefanya hiyo na nimependa, na kuna haja pia kwa watu wengine wengi kusifia katika mazuri ambayo yanafanywa na Watanzania kwenye maendeleo. So mimi sina mengi, nimependa kuona ujumbe ambao unazungumza vitu chanya zaidi.
Na kuna sehemu anasema kwamba mziki mzuri unajiuza na vitu vingine kama hivyo, unaongeza ajira lakini unaburudisha na kufundisha vile vile. So amejaribu kuongea hisia za moyo wake, umeona, lakini zaidi amewapongeza, na sisi tushampongeza Diamond hapa kwa kitendo chake cha kuamua kuwaleta wasanii mbalimbali kwenye tamasha la Wasafi Festival, kwa maana kwamba wasanii wale wakongwe wa zamani, wasanii wa sasa, lakini wasanii wa nje ya Tanzania. Amejaribu kugusa kila eneo, kaleta sio sengeli, kutoka kuna wasanii wa taarabu, yani bendi, yes, wote hao wapo ndani kwenye tamasha hili. Kwa hivyo alichokiandika hakuwa mbali na mawazo yetu kuhusiana na Wasafi Festival, lakini hayo mengine kuhusiana na muziki na kumpa hizo hongera, of course ameongea kitu ambacho kipo moyoni mwake, na nadhani pengine ni sawa, kwa sababu tunasema kwamba ni vizuri kumsifia mtu pale anapofanya kitu kizuri, au vipi? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hayo ni maneno ya Miriam Odemba, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.